Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wa ba'd. Hayakumullahu jamia ma'ashara talaba. Nuwasilu darsana fima tawakafna alayhi. Tunaendelea na darasa letu la mafunzo ya sala. Tulisimama kipindi cha siku kadhaa. Leo biidhnillahi alkarim tunaendelea na sehemu ambayo tuliosimama juu yake, na nyinyi mnakumbuka tulisimama katika arrukuu, kwa maana tulisoma dua au adhkari ya rukuu na tukasoma na aina na hali za rukuu. Na leo insha Allahu taala darasa letu litakuwa ni la kutoka rukuu kuja kusimama i'tidali, kwa maana arrafu min arruku'i, kunyanyuka kutoka katika rukuu kuja kusimama sawa. Kama mnavyokumbuka kwamba darasa letu ni darasa la kushirikiana, ili mafunzo ya vizuri yatakikana tushirikiane. Na leo kuna nao min alghumud, kuna aina fulani ya ugumu, lakini tunamwomba Allah ajalie tuweze kuepesisha na atuepesishie. Arrafu min arrukuu, kuinuka kutoka katika rukuu. Tulisema kwamba unapokuwa umerukuu unatakiwa ulete adhkari. Nani atatukumbusha dhikri inayotakiwa usome ndani ya rukuu? Naam, nasomaje? Subhana rabbiyal azimi, mara tatu kwa uchache, sawa. Sasa ukiwa umemaliza kusoma hiyo dhikr, inachotoka pale ni kuwewe sasa kutoka katika rukuu kuja kwenye kusimama. Kinachokutoa katika rukuu kuja kwenye kusimama, utasema samia Allahu liman hamidahu. Haya maneno utayasema wewe mswaliji, lakini ahlul ilmi wakasema ikiwa unaswali nyuma ya imamu, haya maneno samia Allahu liman hamidahu atayasema imamu, ama wewe maamuma hautasema samia Allahu liman hamidahu. Tunaelewana? Ama ukiwa unaswali peke yako utasema samia Allahu liman hamidahu. Baada ya kusema hayo maneno unafatisha na dua au dhikri, na hii dhikri ina sifa nne, imekuja katika sunna.
Unaweza ukasema rabbana lakal hamdu mara tatu au mara moja. Mara moja. Au unaweza ukasema rabbana walakal hamdu. Au unaweza ukasema rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Au unaweza ukasema nyingine rabbana walakal hamdu mil'a samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma shita min shay'in ba'd, si ndio? Katika hii hali ya kutoka kwenye itidali, kutoka kwenye rukuu kuja kwenye itidali, ina adhkari zimekuja sifa nne. Unaweza ukatosheka na moja au ukatosheka na zote, lakini katika wakati wa kuswali hautozileta zote, utaleta moja swala hii na swala nyingine unaweza ukaleta nyingine, lakini sisi tutatosheka na hiyo rabbana laka alhamd. Sawa, tutasoma hiyo. Haimaanishi kwamba ni hiyo hiyo, hapana. Sisi tunakukaribishia tu kwamba dua au dhikri inatakiwa isomwe ni hiyo hapo. Sasa unapokuwa umetoka katika rukuu unakuja kwenye i'tidal, sami Allahu liman hamida. Hapa mikono utaiachia hivi au mikono utairudisha sehemu ulipokuwa? Katika sunna iliyokuja kwamba mikono utairudisha sehemu ulipokuwa. Sasa ni sehemu gani tulipokuwa? Ha? Kipindi umepokuwa ulikuwa mikono iko wapi? Ha? Ilikuwa ipo kifuani au ulikuwa umeiachia? Jibuni mashehe. Ilikuwa kifuani, sio umeiachia? Eh? Leteni rai, nasemaje? Swala ulipoifungua Allahu akbar, hapa ndio umefungua swala na ndio mwanzo wa kisimamo chako, si ndio? Kwa maana mikono ipo kifuani. Baada ya hapa, takbira zinazofuata zinaitwa takbira za kuhama, za ving'oko, takbiratul intiqalat, takbira za kuhama. Hizi takbira za kuhama ni Allahu akbar, si ndio? Ulikuja hapa rukuu, ulivyotoka rukuu ukaja sami Allahu liman hamida, urudishe hapa au uachie. Wanawachuoni wana hali mbili. Hali ya kwanza unarudisha mikono kama ilipokuwa mwanzo, ambao ni kifuani. Hali ya pili unaweza ukaiachia, sawa.
Lakini iliyokuwa katika sunna ni kurudisha mikono kama ilivyokuwa mwanzo. Tunaendelea. Kwanza kabla kuendelea hapo, itidali imeeleweka? Kuna mwenye swali? Ulizeni kabisa, nikitoka hapa na hama naingia sujud. Ulizeni mashaikh. Darasa huru ili sio kwamba umejifunga na kadha, hapana. Tutasoma aina ya kuinua mikono. Sawa? Zipo aina nne au sehemu nne za kuinua mikono. Sawa? Tutakuja kuzisoma baadaye, sababu nikieleza sasa hivi bado kuna sehemu bado hatujafika, eh? Tutakuja kuzieleza kipindi tumefika. Lakini moja ya kuinua ni ile takbira ya ihram ambayo tushaisoma. Ya pili ni kutoka kwenye rukuu kuja kwenye itidali, sami Allahu liman hamida. Ya tatu tutakuja kuona, na ya nne tutakuja kuiona, zinakuja huko mbele, tutakuja kuzielezea hizo insha Allah taala. Tayib, katika makosa ambao watu wengi katika Waislamu, Allah waongoze, wanajisahau au wakawa hawaelewi, huwa wanatoka kwenye rukuu kuja kwenye itidali, wanasema sami Allahu liman hamida hivi, anainua mikono Yanatoka kwenye rukuu, sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd, si ndio? Haifai. Kwa nini wanafanya hivi? Nani anaweza kujibu? Kwa nini hawa wanafanya hivi? Allah ndo mjuzi zaidi, lakini asilimia kubwa wanafanya hivi kwa kutokujua, sawa, au kwa kuiga. Inawezekana ameiga. Na wengi katika Waislamu wanakuja kuswali, swala zao nyingi, asilimia ya watu wengi wanakuwa wanaiga. Yaani sio kwamba anajua anachokifanya, anaiga. Ndio maana utakuta haya matatizo yanakuwa ni mengi, hawajitokeza kwa mara kwa mara, kwa sababu hasomi, hajifunzi, yeye anaiga. Ndio utakuta sami Allahu liman hamida, anainua mikono, wakati mwingine anapangusa uso, si ndio? Hilo ni kosa, haifai. Sami Allahu liman hamida, neno hili sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd, sawa, kwa sababu kila dhikri yatakikana ikae mahala pake, na kila takbiratul intiqalat yatakikana ikae mahala pake. Hapa tuwe makini. Kuna baadhi ya watu wanachukua hiki wanaweka katika sehemu sio sehemu yake. Tutakuja katika mifano hapa tutaeleza.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al Muzani na nje ya Markaz Imam Al Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.